Hujambo mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi na nikushukuru sana kwa kuendelea kutuchagua sisi kama Zone Media ili kuweza kujipatia habari na uchambuzi wa kina juu ya taarifa ambazo zinajiri katika uga wa kimataifa. Mzozo wa nyuklia baina ya Iran na Marekani umeweza kumuibua tena kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei baada ya kuweza kutoa kauli tata dhidi ya Marekani kwamba Iran haiwezi kuitii kamwe Washington. Taarifa inasema kiongozi mkuu wa Irani amesema hali ya sasa katika nchi yake ya Iran na Marekani haiwezi kutatuliwa na kwamba Tehran kamwe haitakubali kushinikizwa kuitii Washington katikati ya mzozo na mataifa ya Magharibi kuhusu mpango wake wa nyuklia. Taarifa hii imeripotiwa kwa mujibu wa vyombo mbalimbali vya habari vya serikali ya nchi ya Iran. Jamhuri ya Kiislamu ilisitisha mazungumzo ya nyuklia na Marekani baada ya Marekani na Israel kushambulia vituo vyake vya nyuklia wakati wa vita vya siku 12 mwezi Juni, kwa sababu kipindi ambapo mashambulizi yalikuwa yanatokea siku moja kabla ilikuwa ni siku ambayo mazungumzo yangeweza kufanyika baina ya Marekani pamoja na Iran. Sasa mashambulizi yalipotokea, moja kwa moja Irani ikaweza kusitisha mazungumzo kuhusu mpango wa nyuklia. Kauli za Ayatollah Ali Khamenei zinakuja baada ya Iran na mataifa ya Ulaya kukubaliana siku ya Ijumaa kuanzisha tena mazungumzo ya kufufua mazungumzo kamili juu ya kudhibiti shughuli za kurutubisha uranium za Tehran. Khamenei alisema kwamba wanataka Irani iwe mtii wa Marekani. Taifa la Iran litasimama kwa nguvu zake zote dhidi ya wale wenye matarajio potofu kama hayo, alizungumza kiongozi huyo, huku akiongeza kuwa wale wanaotuomba tusitoe kauli dhidi ya Marekani, tuzungumze moja kwa moja na Marekani, wanaona mambo juu juu tu, hili swala haliwezi kutatuliwa, aliongeza Ali Khamenei. Sasa ukitazama vizuri kauli za kiongozi huyu wa Irani zinaonyesha wazi ni jinsi gani amekuwa na msimamo thabiti dhidi ya kulitetea taifa lake la Iran akiwa kama kiongozi mkuu, kwa sababu Marekani imekuwa ikishinikiza wazi kwamba haitaki nchi ya Irani kuendelea kurutubisha uranium kwa sababu iko kwenye ukaribu wa hali ya juu wa kutengeneza silaha za nyuklia. Hapa nazungumzia mabomu ya nyuklia. Lakini Irani mara nyingi imekuwa ikizungumza wazi kwamba mpango wake wa nyuklia ni wa amani na si kama ambavyo Marekani inaona au inafikiria au inadhamiria kwamba huenda Irani ingetumia mpango huo kwa ajili ya kuweza kutishia usalama wa nchi ya Israel akiwa ni hasimu wake mkubwa katika ukanda wa Mashariki ya Kati, lakini vile vile hata kutishia amani ya dunia nzima. Ndio maana Marekani amekuwa akipinga kabisa mpango wa nyuklia. Ndio maana hata rais wa Marekani Donald Trump aliweza kuamuru vituo vya nyuklia vya nchi ya Irani viweze kushambuliwa kipindi kile cha vita vya siku 12 mwezi Juni. Ufaransa, Uingereza na Ujerumani zimesema zinaweza kufufua vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran chini ya utaratibu wa snapback iwapo Tehran haitarudi kwenye meza mazungumzo. Katika kile ambacho kinaonekana hapa ni kwamba nchi za Umoja wa Ulaya zimekuwa zikiitishia mpango wa snapback, kwamba kuleta vikwazo chini ya mpango huu wa snapback dhidi ya Iran endapo tu haitarudi tena kwenye mazungumzo. Vikwazo vingi ambavyo vimekuwa vikizungumzwa hapa ni vile vikwazo vya kiuchumi ambavyo Irani kama itawekewa, basi hali ya kiuchumi inaweza kuwa tata kidogo, labda inaweza kumfanya kuhofia zaidi na kuweza kurudi kwenye meza mazungumzo kuhusu mpango wake wa nyuklia wa nchi ya Iran. Mataifa hayo ya Ulaya pamoja na Marekani yanasema Irani inafanya kazi kuelekea kutengeneza silaha za nyuklia. Iran inasisitiza kuwa inalenga tu katika kuendeleza nishati ya nyuklia. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Marekani pamoja na mataifa mengine ya Ulaya yamekuwa yakiiona kwamba Iran ipo karibu zaidi kutengeneza silaha za nyuklia, lakini Irani ipo katika kuendeleza nishati ya nyuklia ikitaka kutumia nishati hiyo kwenye masuala ya umeme, kutengeneza dawa, lakini na vitu vingine ambavyo hutumika kwa ajili ya hizo urani ambazo huwa zinarutubishwa na nchi ya Irani. Ukitazama vizuri kwenye dhana ya taarifa hii, inakuleta kabisa kwenye mpango ambao huenda ukafeli zaidi katika siku za usoni, kwa sababu kipindi ambacho Irani iliweza kushambuliwa na Marekani, Irani ililani vikali mashirika ya kimataifa likiwemo Umoja wa Mataifa na nchi zingine kubwa duniani kutoweza kulaani mashambulizi ya Israel na Marekani dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran. Lakini leo hii mataifa hayo hayo ambayo hayakuweza kulaani mashambulizi ya Irani ambayo yalifanyiwa dhidi ya Israel na dhidi ya Marekani yanataka Irani iweze kutii masharti ya Washington kwa ajili ya kuweza kukaa chini ili kuweza kufanya mazungumzo upya. Kitu ambacho Irani inaona hapa, haiwezi kukubali mazungumzo kwa sababu tu kile ambacho kilionekana kuwa ni uonevu dhidi yake, lakini vile vile tishio la kiusalama na kupangiwa baadhi ya mambo kwa taifa kubwa kama la nchi ya Iran. Inaona kabisa hakuna haki ambayo inatendeka baina ya mataifa mbalimbali duniani, lakini inaona ni ukandamizaji mkubwa ambao unafanywa na mataifa mengine dhidi ya Iran kuhusu mpango wake mkubwa huu wa nyuklia katika nchi yake. Lakini kauli yake pia ndani ya nchi ya Iran inawapa raia ishara kwamba serikali haitasalimu amri wala kushindwa kiitikadi mbele ya Marekani. Lakini nje ya Irani pia inatuma ujumbe kwa Washington na washirika wake kwamba Tehran haitakubali mashinikizo, hivyo mabadiliko yoyote lazima yawe kwa masharti ya Iran. Tuliona maafisa wa shirika lile la kimataifa la kudhibiti masuala ya nyuklia duniani IAEA waliweza kufukuzwa, hata yule mkurugenzi wake mkuu kabisa wa shirika hilo Rafael Grossi akipigwa marufuku kutohudhuria katika taifa la Iran, na vile vile wakizuia kabisa shughuli zote za ukaguzi dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran vilifungwa kwa muda na kuweza kutimuliwa kwa maafisa hao wa shirika hilo la kimataifa la nishati ya nguvu ya atomiki duniani. Irani ni kama vile ilichagua kubaki mpweke kwenye suala hili la nyuklia, kwamba ilikataa kuingiliwa na taifa lolote lile, kwa sababu mkataba wa nyuklia NPT ule, kwa mujibu wa ibara zake, ni kwamba Israel na Marekani zilivunja makubaliano ya mkataba kwa kuweza kushambulia vinu vya nyuklia. Lakini hata Umoja wa Mataifa sera zake zote zinakataa na zinapinga taifa moja kumshambulia taifa jingine pasipokuwa na sababu yoyote, yani kwamba unaamka tu unamshambulia mwenzako. Wanapinga vikali kutokana na mambo ya kiusalama, lakini vile vile hata silaha ambazo zipo hivi sasa zikisema zitolewe zinaweza kuwa ni hatari zaidi kwa usalama wa viumbe hai hapa duniani. Sasa basi, Irani inakataa mashinikizo hayo ikiona kabisa haiwezi kukubali unyonge, kwa sababu ikikubali unyonge yanaweza kutokea madhara mengine makubwa zaidi dhidi ya usalama wa nchi yake na usalama wa mambo mengine, kwa sababu ni taifa ambalo kwa hivi sasa linakabiliwa na matishio mengi ya kigaidi kwenye mikoa ambayo inapakana na nchi kama Pakistan pamoja na Afghanistan. Kumekuwa kuna matishio mengi ya kiusalama, matishio ya kigaidi yako pale. Hii ni kutokana na Irani kuandamwa na shida mbalimbali ambazo zinaifanya nchi yake kuchukua usalama wa hali ya juu wakati wote. Lakini endapo mazungumzo yanaweza kufanyika baina ya Iran na Marekani dhidi ya mpango wake wa nyuklia, mazungumzo yanaweza kuwa magumu na yenye msimamo mkali kwa Irani. Lakini Irani pia inataka ionekane haina njaa ya makubaliano hayo. Ulaya na Marekani wakijaribu kutumia vikwazo zaidi, Irani inaweza kujiondoa kabisa kwenye mazungumzo. Sasa athari zilizopo ni kwamba Irani ikijiondoa kabisa kwenye mazungumzo inaweza kuwa hatari kubwa kwa baadaye, kwa sababu itaendeleza mpango wake wa kurutubisha uranium kwa siri na kutengeneza silaha za nyuklia kwa siri, kiasi ambacho hakuna taifa lolote linaloweza kumgusa Irani kwenye mpango wake huu wa nyuklia. Sasa mtazamaji, hapo unaweza ukajionea kwamba mambo yanazidi kuchemka ikiwa kiongozi Ayatollah Ali Khamenei amesimama hadharani na kuweza kuzungumzia sakata hili, sakata ambalo linaleta hofu kubwa, lakini vile vile linaangaliwa kwa jicho la tatu dhidi ya yote ambayo yatakayoweza kujiri katika siku za usoni. Nchi za Ulaya zimekuwa zikisapoti nchi ya Marekani kwenye sakata hili, lakini vile vile zimekuwa zikiegemea upande wa Marekani muda wote na kuifanya nchi ya Irani kuonekana kwamba haina haki dhidi ya matakwa yake kwenye mpango wake wa nyuklia.